Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba mpenzi anayehitaji mfanye tendo la ndoa kabla ya kuoana, mfanyie haya 8, atakuoa haraka. Inawezekana kwenye maisha yako kama mwanamke umejikuta kwamba unapoteza muda mwingi ukiwa unatembea na kila mwanaume kwa ahadi ya kuolewa, lakini wote wamekuwa wakikuacha. Inawezekana ni muda mrefu sana heshima yako imekuwa ikishuka. Inawezekana ni muda mrefu sana umekuwa ukidhalilika. Inawezekana ni muda mrefu sana umekuwa ukionewa kwa sababu mnakubaliana na kisha kutongoza akakushawishi, unamkubalia, mnatembea wote, lakini baada ya hapo anakatisha mawasiliano, lakini muda mwingine hata kwa kudhalilisha mbele ya kadamnasi. Sasa leo nataka nikwambie kwamba mwanamume yeyote anayetaka mshiriki tendo la ndoa kabla ya kukuoa, umfanyie haya 8 ili aharakishe mchakato wa kuoa. Kitu cha kwanza kabisa ni kumnyima tendo, ila muoneshe upendo. Mwanaume yeyote, 99% ya wanaume, kwamba kila anapotembea na mwanamke, yule mwanamke huwa anamuondoa kwenye orodha ya wanawake ambao ni wife material. Kwa na wewe dada yangu, kama unahisi kwamba unahitaji kuolewa na huyo mwanaume, kama umempenda, usimuoneshe upendo kwa kumpa tendo la ndoa. Unapompa mwanaume tendo la ndoa kabla ya kuoa, ina maana ni kama unatoa siri zako za ndani, na hapo utakuwa umemweka mbali mwanaume. Lakini cha pili ni usiwe tegemezi kwako. Inawezekana ni muda mrefu sana umekuwa unategemea kila kitu. Chakula unamtegemea, mavazi unamtegemea, kila chochote unachokihitaji kwenye maisha yako umekuwa ni mtegemezi. Lakini kumbuka, yule bado ni mchumba, bado anakusoma, bado anataka jue una tabia gani. Sasa tabia za utegemezi hakuna mwanaume yeyote anaweza azivumilie. Anajua akikuweka ndani utamkondesha, utamuumiza na utakuwa ni mzigo kwenye maisha yake. Lakini cha tatu ni kuwa na kitu cha kumweka busy, cha kukuweka busy. Ndio maana nakushauri dada yangu, kama ikitokea ukampenda mtu na anakulazimisha kufanya naye mapenzi, it's better kaa busy, ukiwa na mambo ya kufanya, ukiwa na muda ambao haupatikani kirahisi. Ukiwa ni mtu ambaye unapatikana kirahisi lakini ukimbania, maana ataweza kuona kama unamzingua. Lakini ukiwa na mambo ya kufanya, uko busy, akikuuliza leo tu, mimi leo naenda sehemu fulani, au kuna kitu nafanya, au kuna biashara nafanya, au kuna huduma natoa. Sasa yule mwanaume itafikia hatua azoee yale mazingira na asiwe anakusumbua tena kwenye tendo. Bali akikuita itakuwa ni very serious issue, mnaongea within a short time, basi kila mmoja anaendelea na maisha yake, na hiyo itamfanya aharakishe akuoe ili akufaidi. Lakini cha nne ni usiwepo kila wakati anapokuhitaji. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye you are available anytime, anywhere, everywhere. Kumbe unapohitajika na mwanaume huyo au mchumba huyo, basi umekuwa ni haujizuii, yani unatoka, unafanya chochote, unampa chochote. Sasa hii itatengeneza mazingira kwamba hata kama hasipokuoa, kila chochote atakachokuwa anahitaji atakipata. Kwa hiyo hapo ina maana anapunguza ile kasi ya kufikiria kukuweka ndani, kuweka karibu zaidi, kwa sababu anahisi hata kama uko kule kule bado stili anapata chochote anachokihitaji. Lakini cha sita ni jiwekee hatima au deadline ya kukubali kubaki naye, ila usimlazimishe akuoe. Inawezekana umemchumbia ni mwanaume miezi 6, mwaka, miaka 2, miaka 5, wengine hadi nashangaa wanaenda hadi miaka 10, eti unamchumbia mtu mmoja. Sasa hiyo ni hatari sana, kwa sababu kumbuka, kadri siku zinavyozidi kwenda, unazidi kupunguza ubora wako, unazidi kupoteza ile thamani yako mwanamke. Ni tofauti na mwanaume, kwamba mwanamke kadri anavyozidi kukua, kuna ubora unapungua kwenye maisha yake, kuna uzuri unapungua kwenye maisha yake. Sasa ndio maana nakushauri, weka deadline. Unaweza umdate mwanaume, labda useme najiwekea deadline, nikidate naye miezi 6, kwa sababu sitomwambia nioe, sitomlazimisha nioe, lakini nikidate naye miezi 6, mwaka mmoja, nikaona haelekei kwa namna yoyote Ya kutaka kuanzisha mahusiano ya ndoa au kunioa, basi sibeta niangalie upande mwingine. Kwa hiyo lazima kwenye maisha jiwekee deadline. Lakini cha saba ni kuwa na wachumba zaidi ya moja, hususan kwenye kipindi cha uchumba. Hii inakusaidia nini? Kwamba kwanza kuwa na uhuru wa kuchagua yupi atakayekuwa sahihi. Lakini cha tatu, kutostick sehemu moja na kujikuta umelewa na kuchanganyikiwa kwa ajili ya mapenzi, kitu ambacho kitakuja kuumiza. Cha tatu, kitakufanya uwe flexible na kuweza kugundua yupi ambaye yuko sahihi zaidi kati ya wale wote. Lakini ninakushauri kwamba kipindi hichi cha uchumba, make sure usigawe tendo la ndoa kwa hao, hata kama wachumbie wanaume watano, usimpe hata mmoja tendo la ndoa. Wewe kazi yako ni kuwasikiliza, kuchunguza na kujiridhisha kwamba je, kati ya hawa yupi ni sahihi, yupi anafaa, yupi hafai, yupi nimpe kipaumbele, yupi nisimpe, yupi nimkubalia, yupi yuko serious na yupi ambaye hayuko serious. Lakini cha nane ni kuwasiliana naye vizuri, japo usimpuuze, lakini usiwe ni mtu ambaye uko every time unawasiliana wewe tu, unapiga simu wewe tu, unatuma message wewe tu, unang'ang'ania wewe tu, lakini upande wa pili yeye amerelax, amechill, he don't have time. Sasa ukiwa ni hivyo, ina maana utajikuta unajikaanga. Hata ukiingia kwenye mahusiano utajikuta wewe ndio umependa, alafu yule yeye anatumia advantage ya kupendwa kukuumiza. Usije ukawa hivyo, kwa sababu itakosti maisha yako, itakosti malengo yako, itakosti ndoto zako. Mimi napenda uwe na maisha mazuri ndani ya mahusiano ambayo hayatokuwa na mawaa. Nawapenda sana, nawatakia mahusiano mema. Asante sana.